Last week siku ya Jumapili huko Sri Lanka zilifanyika sherehe za shindano la kumtafuta Mrs Sri Lanka huko Nelum Pokuna. Shindano hili liliingiwa dosari mara baada ya mshindi wa kwanza wa shindano hilo aitwaye Papushka da Silva mwenye umri wa miaka 31 kunyang'anywa taji hilo na aliyewahi kuwa mshindi wa taji hilo mwaka 2019, pia kwa sasa Mrs World Caroline Jurie. Caroline alidai kuwa mshindi Papushka da Silva alikuwa amepewa taraka na aliyekuwa mumewe, na kuwa mshindi ni lazima ameolewa, hivyo kwa sheria za mashindano hayo hawezi kuwa mshindi, na kisha hapo hapo stejini akaamua kumvua taji na kumpatia aliyekuwa mshindi wa pili. Sasa kwenye mwendelezo wa stori hii ni kuwa Mrs Da Silva aliponyang'anywa crown, kumbe alijeruhiwa vibaya kichwani wakati wa tukio hilo, na kuwa baada ya hapo ilibidi apelekwe hospitali kwa ajili ya matibabu. Mhusika aliyemvua taji alikamatwa yeye pamoja na modo mwingine ambaye walihusika kwenye tukio hilo, na baadaye aliachiwa kwa dhamana toka kwenye kituo cha polisi huko Chilombo. Sasa story positive ni kuwa kumbe Mrs Da Silva kuwa amepewa talaka kama ilivyokuwa imetajwa, bali yeye na mumewe kwa sasa wakae pamoja ndio, ila hawajatarakiana. Alilisema hilo yeye mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Facebook, na mara baada ya uchunguzi, waandaaji wa shindano hilo wameweza kumrudishia taji mwanamama huyo na kumtangaza kuwa ni mshindi aliyestahili. Pia waandaji hao wameweza kumwomba radhi mshindi huyo Mrs Da Silva ambaye mara baada ya kurudishiwa taji lake aliitisha press na kuambia wanahabari kuwa kuna mama wengi ambao wanasafa sana na matatizo ya ndoa kama yeye, hivyo ushindi huu anaopeleka moja kwa moja kwao. Mrs Da Silva aliwahi kuwa Miss Sri Lanka mwaka 2011 na sasa ni Mrs Sri Lanka mwaka 2020 na mwaka 2021. Mmoja wa waandaaji wa mashindano hayo ambayo alifanyika siku ya Jumapili na kurushwa live kwenye TV ya taifa alisema hakufurahishwa na kitendo cha Caroline kuvua crown kwenye stage moja kwa moja na kuwa Mrs World Organization wanafanya uchunguzi wa tukio hilo kwa sasa. Kwa hapa Bongo hii iliwahi kutokea pia, tuliwahi kuona shindano la Miss ambapo mshindi alidaiwa kuwa na mtoto kwa akapigwa chini. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jehan Man, Jacob Medekzedek.